Sema kila mtu angependa kumfahamu Nikki Glaser kuwa ni nani. Mtu huyu anayedaiwa kutoa kauli chafu za dhihaka kwa Mwenyezi Mungu hadi kupelekea watu kuteketea nyumba, mali na kuporomoka kwa hali ya uchumi kutokana na moto unaodaiwa kama adhabu ya Mungu kwa kufuru. Mwigizaji na mchekeshaji huyo mwenye umri wa miaka 40 amezaliwa Juni mosi mwaka 1984. Ni mchekeshaji mashuhuri kutoka nchini Marekani, mwigizaji na mtangazaji wa televisheni. Aliandaa kipindi cha televisheni cha Not Safe with Nikki Glaser kilichoonyeshwa kwa mara ya kwanza Comedy Central na Muchi mwaka 2016. Aliigiza katika kipindi cha uhalisia cha 2022 Welcome Home Nikki Glaser. Kwenye hii aliandaa vipindi vya uhalisia vya kuchumbiana vya television Blind Date mwaka 2019 kwenye Bravo na F-Boy Island mwaka 2021 hadi mwaka 2023 kwenye HBO Max na The CW na filamu yake ya Lovers and Liars kwenye The CW. Pia aliandaa tuzo za mwaka 2025 za Golden Globe ambazo zimemfanya kuwa mwenyeji wa kwanza wa kike katika historia ya Golden Globes. Anajulikana kwa kuwapiga vijembe mara kwa mara watu mashuhuri ama maarufu mbalimbali duniani, kuanzia waigizaji kama vile Rob Lowe na Bruce Willis hadi gwiji wa NFL Tom Brady. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya nguvu kabisa na pendwa ya Upashanaji Media, kifupi U Media. Kumbuka upo nami Uncle Tom Mpanji, ndiye na kuendeshea jahazi hili. Saluti sana kwa kuendelea kusubscribe na kubofya kialama cha kengele mbele ya neno subscribe, lakini vile vile na kushukuru kwa kulike na kushare taarifa hii katika mitandao mingine ya kijamii. Lakini sitochoka kukushukuru kwa kudondosha komenti yako kufuatia taarifa hii ambayo unaipitia muda huu. Ameongoza tuzo za 82 Golden Globe zilizopeperushwa Jumapili ya saa 8 mchana ya Januari 5, 2025 ET kwenye CBS. Sherehe ya 2025 yenye hadhi na heshima ya kipekee inayobeba watu bora ama maarufu zaidi katika filamu na TV. Glaser mwenye asili ya Cincinnati alikulia St. Louis na alihitimu kutoka shule ya upili ya Kirkwood mwaka wa 2002. Alihudhuria chuo kikuu katika chuo kikuu cha Kansas ambako alilenga kukuza talanta yake ya uchekeshaji. Glaser aliheshimu matakwa ya wazazi wake na alihitimu mnamo mwaka 2006 na degree katika fasihi ya Kiingereza. Baada ya hapo alikuwa na wakati wa bure zaidi wa kuzingatia mapenzi yake ya kweli, karama yake ya vichekesho. Glaser wakati huo akiwa na umri wa miaka 24 alikuwa akielea kati ya kazi za muda mfupi Januari 2009 alipopokea simu iliyobadilisha maisha yake. Mtayarishaji kutoka The Tonight Show pamoja na Jay Leno aliuliza kama angeweza kutumbuiza baadaye siku hiyo baada ya mgeni Paula Abdul kuacha shule. Glaser alionekana kwenye kipindi ama vipindi mbalimbali vya televisheni katika miaka michache iliyofuata, kisha akaigiza kwa mara ya kwanza kabisa filamu yake katika vichekesho vya Train Wrecks ya 2015 akishirikiana na Amy Schumer. Katika muonekano wa mwaka 2019 kwenye podcast ya Joe Rogan Experience, Gracer alimweleza mtangazaji huyo aliyejitambulisha kwa jina moja kuwa amekuwa na akili timamu tangu Disemba 9 mwaka 2011. Gracer alieleza kwamba mara kwa mara alipoteza fahamu kwa sababu ya kunywa pombe na akaamua kuacha baada ya hangover yenye kudhoofisha. Gracer anashukuru kwa kitabu cha kujiboresha kilichoandikwa na mwandishi Allen Carr kwa kumsaidia kuacha kunywa pombe na kuvuta sigara. Komediani huyo amekuwa muwazi zaidi katika maisha yake kuhusu mapambano yake na matatizo ya kula, anorexia na bulimia. Alisema alipoteza nywele na kuzilai na alipata vidonda mdomoni kutokana na utapia mlo alipokuwa katika shule ya upili, na kinyume chake akaanza kula kupita kiasi katika miaka yake yote hadi sasa. Ingawa anajulikana sana kwa ucheshi wake, Gracer hajaogopa kujaribu ujuzi wake katika aina zingine kwenye TV. Mnamo mwaka wa 2018 aliingia kwenye ukumbi akiwa mshindani wa mfululizo maarufu wa mashindano ya ABC Dancing with the Stars. Kwa bahati mbaya, yeye na mwenzi wake Gleb Savchenko walikuwa wanandoa wa kwanza kuondolewa. Pia mnamo mwaka 2022 alionekana kama jaji au kamisa mwalikwa kwenye RuPaul's Drag Race All Stars. Sio mara ya kwanza Gracer kuonekana hadharani kama mtangazaji wa runinga. Mnamo mwaka 2021 alijitokeza kama mshiriki wa shindano la kuchumbiana la HBO F-Boy Island na sasa anaongoza mfululizo wake wa CW Lovers and Liars. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa na ya nguvu kabisa ya Upashanaji Media, kumbuka ulikuwa nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako, nikiendelea kukushukuru kwa kusubscribe, kushare, kulike na kuacha komenti yako kufuatia taarifa hii ambayo unaendelea kuipitia kuhusiana na yale yaliyojiri ama yanayoendelea kujiri katika moto unaoendelea kuteketeza majumba, mali mbalimbali mbali, pamoja na kuharibu kabisa hali ya uchumi na vile vile pamoja na baadhi ya wenzetu, ndugu zetu kupoteza maisha. Tuzidi kuwaombea. Kwa kweli janga hili ni kubwa sana. Tuzidi kuwaombea, Mwenyezi Mungu aweze kuwaepushia balaa hilo, na kama kuna makosa basi tuendelee kuwaombea, Mwenyezi Mungu aweze kuwasamehe. Sina ya ziada. Asante, bye bye.